Saizi ni saa ngapi?
Asubuhi.
Usiseme tu asubuhi. Sema ni saa 12 ya asubuhi. Umetoka wapi mke wa mtu asubuhi hii?
Hayo mengine sijakuuliza. Niliyokuwa nataka kufahamu tayari nishafahamu. Hayo mengine hayanihusu.
Nipe kiss basi.
Hakuna cha kiss, hakuna cha nini.
Kilio cha ndoa yangu nani ya chokwe, najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito.
Cry of my regret.
Kilio cha ndoa yangu nani ya chokwe, najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu.
Halo?
Hello,
Nani?
unaongea na Kaboma hapa.
Nani?
Kaboma unaongea naye.
Hivi kumbe upo hai?
Yeah, mimi niko hai.
So nilijua umekufa kwa sababu sijapata taarifa zako pia za msiba. Nilikuwa naona tu kimya. Nikadhani labda hata ulienda na mafuriko.
Okay, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nataka nionane na wewe kama hautojali.
Uonane na mimi, kuna kipi unachotaka kuongea na mimi?
Nilikuwa nataka tukutane, tuzungumzie kuhusu mtoto.
Mtoto? Hivi kumbe unajua kwamba una mtoto? Hakuna mtoto ambaye unaye wewe. Sijui unanielewa?
Sawa, najua kwamba nilikukosea, lakini kumbuke hiyo ni damu yangu. Naomba tukutane tuweze kuongea tafadhali.
Kingine ufahamu kwamba mimi ni mke wa mtu?
Oh, sikufahamu kabisa kama umeolewa. I'm sorry. Lengo langu tukutane tu tuzungumzie kuhusu mtoto.
Oh. Okay, nitaomba ruhusa kwa mume wangu, kama ataniridhia nitaonana na wewe.
Sidhani kama mwanaume anaweza kukupa ruhusa ya kuonana na mwanaume mwingine. Kikubwa mimi naomba uniamini na nilichokuwa nakiomba kwako, tukutane, alafu nitakachokuambia ukiridhia sawa, kama hautoridhia pia sawa, hakuna shida.
Kama unataka kuonana na mimi, basi kuna masharti. Sharti la kwanza, uonane na mimi sehemu yenye uwazi, yaani sehemu yenye movement za watu. Na sharti la pili, utakuwa na dakika 10 tu za kuzungumza na mimi na si vinginevyo.
Sawa, hamna shida.
Ah, cry of my regret. Ah, cry of my regret.
Ooh, cry over my regret. Ooh, cry over my regret.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba.
Karibu ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, umeniita ili niweze kukutana na huyu mtu, sio?
Hapana, unajua ndugu yangu, leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Melissa na aliniomba mimi nikwambie ili tuweze kujoin pamoja kwenye party yake. Sikuona kama kuna ubaya.
Lakini sio kuniita mtu bana. Unajua huyu mtu miyeusho ujue.
Lakini Odemba, eh? Kwani kuachana ni ugomvi kana kwamba hamwezi kushirikiana kwenye mambo mengine? Ninavyofahamu mimi watu wakiachana ni yanaisha mapenzi, lakini kuna vitu mnaweza mkashirikiana, au sio Melissa?
Yeah, kuachana sio ndio kushindwa kusaidiana, kusapotiana.
Hakuna ubaya ndugu yangu, ungeweza tu kukaa. Eh?
Sikia. Okay, nikikaa hapa ni kwa sababu ya heshima yako mzee, lakini sio kwa ajili ya huyu damu.
Nashukuru sana. Ningesalimiana kidogo. Salimia mwenzio bwana.
Haina haja ya kusalimia mwanangu.
Okay. Unatumia nini? Coca-Cola au Pepsi? Okay, nimekumbuka. Kumbe mwenzangu alishaokoka bwana. Vitu vyetu haviji siku hizi. Huyu nisaidie Coca-Cola please.
Umependeza sana.
Sasa mimi naona tukitoka hapa tupite sehemu fulani hivi tupate kidogo ni event to joy, tunyooshe moja kwa moja kwenye birthday. Au unaonaje ndugu yangu?
Oh, hakuna shida.
Oh.
Asante.
Kama utakuwepo basi ni jambo la heri. Alisa naye amependeza siku hizi. Amependeza sana.
Sio sana, ni kidogo tu.
Ila mimi ninachojua, kiachana na mtu alafu akawa na hasira hasira na wewe, kuna namna kama kuna vitu.
Kiupendo, ana upendo ndani yake, bado anakukubali.
Hapana. Acha kujidanganya mwanangu.
Basi tuachane na hayo. Tu focus kwenye birthday. Okay, tugonge cheers kwa sababu anakunywa soda.
Birthday yake saa ngapi?
Ni mida ya saa moja moja hivi usiku. Kwa hiyo
Birthday ya saa 1 hamna, saa 6 hiyo najua.
Hamna saa moja tu, saa moja tu. Na ningependa
Unajua kila itwayo siku ya leo mambo yangu yanazidi kuwa mabaya. Hususan naona kabisa Melissa amedhamiria kuua ndoa yangu, kwa sababu mpaka saizi anazidi kunipiga matukio ambayo kila nikiyatazama sioni mlango wake. Wapi nitatokea hakuna. Unakumbuka mwanangu, nilikwambia kwamba nakwenda kwa Melissa kumuonya tabia aliyoifanya ile ya kuniwekea kondo. Kaka, nipo kwa Melissa ninamuonya, kuna mtu ananipiga picha. Kibaya zaidi, zile picha amezituma kwa mke wangu. Narudi nyumbani, mke wangu ana picha yangu na Melissa tumesimama vile vile.
Unajua huyu Melissa nakosa jibu la kumtafakari ni mtu wa namna gani na ni kitu gani hasa nataka kwako.
Kaka, nisikilize, sijui anataka nini kwangu Melissa, kwa sababu ananiandama kiasi cha kwamba najiuliza nimekula nini chake. Ananidai hapana. Kwani watu wangapi wanaachana mzee? Wanakuwa kwenye relationship, mwisho wa siku wanashindwana, wanaachana. Mimi nimeoa saizi na mke wangu anajaribu kupoteza furaha ya ndoa yangu kwa asilimia zote. Na hapa kaka, kuna mtu lazima kamkodi Melissa awe ananifuatilia. Yaani Melissa kuna mtu kamkodi awe ananifuatilia.
Hivi unajua toka siku ile nilivyogundua Melissa amekukosea, mimi sijakutana na Melissa kabisa.
Sijataka kabisa mazoea naye, sijataka kabisa kuzungumza naye. Unajua kwamba mtu yeyote anayefanya kitu kibaya kwa ajili yako, mimi pia ni adui yangu. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile sijamtafuta, yaani sijamtafuta wala yaani sijampigia kabisa.
Kaka, una halali ya kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu mpaka saizi mimi na wewe ni ndugu. Unaona, yaani tumeishi kiasi cha kwamba sasa sisi ni kama damu moja, la kwangu la kwako, la kwangu la kwako la kwangu, sio unaelewa? Na ndio maana hapa jambo langu nalibeba kama lako, unaumia kama navyoumia mimi. Hivyo una halali kabisa ya kumchukia kama navyomchukia mimi.
Yaani vile tu imekuta una roho nzuri. Ingekuwa ndo mimi, ayo demu nisingemwacha. Yaani ningemfanyia tukio moja ajabu sana. Kwa sababu hawezi yeye mwanamke kama yule anataka kuharibu ndoa yangu afu mimi nikaa namuonyeshia meno ngwe. Hapana. Yaani yule nilikuwa namface na mchana namwambia bwana kitu sitaki sitaki. Lakini ukuta ndugu yangu leo roho yako kidogo imekaa kimungu mungu labda ndio maana unaona anaona kawaida.
Sio urokole kaka, kuna sheria. Tumeweza kuchukuliwa hatua na serikali tukafanywa vitu vibaya mzee, tukafungwa kwa vitu vya kijinga. Mimi sijataka kutumia nguvu kwa yule mwanamke, na unajua wanawake serikalini wanasaidiwa sana. Ambacho mimi nakitaka, sawa, umfuatilie. Yule ambaye anatufuatilia sisi sasa ndio tumminye. Kwa hiyo ninaomba hiyo kazi uifanye, wewe ni rafiki yangu bana. Mchunguze Melissa.
Mwanangu. Mimi tena nikamchunguza mnafiki? Mtu ambaye anakukosea nianze tena kumfuatilia. Unajua mimi sidhani kama naweza nikakaa naye hata karibu, kwa sababu nikikutana naye face to face naweza nikamchapa hata makofi.
Dako unataka kutumia hasira, hapa tunatakiwa kutumia akili. Sijui unanielewa? Yule ni mwanamke, hatakiwi kushindana naye. Tunachotakiwa si ni kumshinda. Kwa mimi nakuomba wewe unisaidie rafiki yangu. Elewa.
Ni mtihani sana. Unajua mimi ndugu yako mambo ya kinafiki nafiki sina, unajua. Yaani lakini okay sawa. Mimi nitafanya.
Au vipi?
Nafanya kwa ajili yako.
Sasa wewe unataka kufanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu ndio, mimi si ndio na matatizo. Ndugu kufana mzee. Si unaelewa? Tatizo langu ni tatizo lako.
Bariki.
Umetisha mwanangu.
Mimi nitahakikisha namchunguza kwa ajili yako, lakini jua umenipa kazi ngumu sana.
Fanya mnusuru ndoa yangu mzee. Kwa sababu yule demu kichwa ngumu, mimi nafikiriaga muda nasema tu
Kwa hiyo simtafute Melissa, tukamchapa makofi, tukampiga makofi, tukamchana live, tukamwambia akirudia tena tunamfanya kitu kibaya. Sio wanaume mwanangu, eh?
kuna sheria mzee. Tunaweza kumtisha yule kwamba tutamfanya kitu kibaya mzee, akienda akilalamika yule tunaongeza tatizo. Unajua kuna muda mwingine tunatakiwa kutatua tatizo, sio kuongeza tatizo.
Kazi no. Fresh, fresh.
Si fresh mwanangu. Mimi nitisha mzee.
Mimi walidi. Mimi nitakupa details zote.
Mimi nakutegemea. Eh mwanangu.
Yaani details zote mimi nitakutana naye nitakupa. Nitamfuatilia A mpaka Z.
Umetisha mwanangu.
Poa, karibu. Za siku nyingi.
Rafiki kama ndugu,
Agiza.
Nakunywa soda.
Hebu kuwa serious basi.
Huh? I'm serious.
Wewe na soda wapi na wapi? Wewe si unakunywa pombe ndo kawaida yako, nishakuzoea hivyo.
Ninywe bia ili unibebe? Ufikiri mimi sikujui au nimekusahau? Naomba Fanta Orange.
By the way, maisha yanaenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitu vimebadilika. Sio kama yule wa miaka ile au wa zamani naweza kusema. Vipi wewe, maisha yanaendaje?
Maisha yako poa.
Anyway, tuachane na hayo. Angel, mimi nimekuita hapa kujadili jambo moja. Unajua mimi na wewe ni wazazi. I mean kuna mtoto. Basi. Nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza ni namna gani ama jinsi gani Ninaweza kuvaa majukumu yangu sasa kama baba. Nianze kutoa huduma kwa sababu ya mtoto wangu. Sijui unanielewa?
Yaani nachoshangaa, miaka yote ulikuwa ufahamu kama wewe ni baba, ila leo ndio unajua kwamba wewe una mtoto, si ndio?
No, Angel. Nisikilize tafadhali. Unajua, usikumbuke ujinga wote niliofanya zamani. Sasa hivi nimekuwa kaboma mpya. Nilisafiri sikuwa nchini, nafikiri taarifa unayo. Wakati niko huko nafanya mishemishe zangu, nilijitafakari sana, kwa sababu mtoto wetu ndo mtoto wangu mimi wa pekee. Nikasema nibadilike, nirudi nyumbani, nije nimlee mtoto wangu. Na kupromise Angel, mimi sihitaji kingine chochote zaidi ya kumpa huduma mtoto wangu ili apate malezi ya baba. Sikiza nikwambie kitu kimoja Angel. Ile ni damu yangu na hakuna anaweza kubadilisha hilo. Sawa? Alafu mimi ni binadamu. Binadamu tumeumbiwa makosa.
Mimi ni mke wa mtu, usisahau kwamba nipo kwenye ndoa yangu, alafu hayo majukumu unayozungumzia kashayabeba, ananihudumia mimi, ndio kayabeba hayo majukumu.
Angel, ndio maana mwanzo nikakwambia nimebadilika. Sawa? Alafu mimi sioni kama kuna umuhimu majukumu yangu mimi kumpa baba mwingine wakati mimi niko hai. Na nimeamua mwenyewe kubadilika, nimlee mtoto wangu. Na kuomba tafadhali niamini ninachokizungumza. Kuanzia sasa hivi nataka mtoto wangu abadilishe shule. Tafuta shule yoyote unayoona wewe ni nzuri na gharama yoyote. Baba yake nimerudi, nitalipa mtoto wangu apate elimu bora.
Yaani wewe nishakuzoea na tabia yako jinsi ulivyo, kwa hiyo sidhani kama umebadilika. Naomba unionyeshe shule wako.
Umeona? Fika hapo afu utakunja hapo kushoto.
R.I.P NDOA. R.I.P. R.I.P NDOA. Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda ndugu. Nilijigamba kumtambulisha mke wangu bila kujua ni kileo. Mimi nalia, yeye anacheka.
Unamaanisha unachokizungumza?
Angel, kama nishaye kukudanganya basi ilikuwa zamani. Sasa hivi nishakwambia mimi ni kaboma mpya. Tafuta shule yoyote na kuhakikishia mimi nitalipa ada, nitalipa kila kitu kitakachohitajika. Lengo langu mtoto wangu apate elimu bora, kwa sababu natamani sana aje kuwa na maisha mazuri baadaye.
Unaona unayazungumza na unanihakikishia. Ukija ukibadilika na kuhakikishia hutomuona tena huyo mtoto.
Angel, I swear to God, kila ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Nampenda sana mtoto wangu, sihitaji chochote kutoka kwako. Najua una ndoa yako, ishi vizuri na mume wako, ila mtoto wangu tu ajue ana baba ambaye anamhudumia. Nafikiri unanielewa Angel.
Okay, kama unanihakikishia.
Angel, asante sana kwa kunielewa. Unajua nini?
Natamani hapa tungekuwa na katoto ketu. Au siku moja kama utapata time weekend moja, hata nimtoe mtoto out aende akale zake mabaga nini pizza, hata nawe ukiwepo pembeni sio mbaya, ili mtoto apate furaha ile, hapa kuna baba, hapa kuna mama. Nadhani unajua hiyo moment.
Usijali, nitatafuta weekend moja.
Fanya hiyo bwana.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu. Kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ya ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe. Ndoa ni nini? Ndoa ni furahi, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha? Au mimi ndimi mwenye mikosi, au mimi ndimi mwenye gundu? Ndoa yangu imepatwa ya kupatwa, majeraha nilionayo ni furaha kwa mtenda maumivu. Wanasema mvumilivu hula mbivu, ila mimi naambulia maumivu yasiyoisha. Nani mwalimu wa ndoa? Nani mwalimu wa ndoa? Ni kama kipofu kuona mwezi au udongo kuwa chakula kweli. Mungu wa mbwa, iyo Mungu wa mimi. Kilio cha ndoa ni machozi yasiyoisha kwangu.
Kaboma. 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 Kaboma.
Kuna nini?
Umefanya nini?
Kwani ufanya nini?
Wewe unahisi ulichokifanya uko sahihi, si ndio?
Wewe Angel, mbona ufanya kitu cha kawaida na tulishafanya sana mpaka tumepata mtoto. Angel anashangaa leo ni kufanya hivi.
Kumbe wewe mpuuzi, kumbe tulishawahi kukifanya na sio kwa sasa. Hebu heshima hata kidogo. Mimi ni mwanamke wa mtu Na nipo kwenye ndoa yangu.
Sikiliza Angel, huyo mtu unasema ni mume wako ni wa sasa. Kumbuka kabla yeye mimi nilikuwa na hichi kitu tulichokifanya tumeshafanya sana. Kama kukuheshimu, mbona nakuheshimu tu.
Hivi kumbe wewe una akili? Uliniita tuje kuzungumzia kuhusu mtoto. Kumbe ulikuwa na nia yako na sio swala la mtoto. Mimi na wewe ni wazazi, lakini hichi ulichokifanya kwa leo, wewe ni mshenzi. Na swala la mtoto sasa sahau, hutoka umuone huyo mtoto tena.
Inanifurahisha sana mikwara yako. Eti kunitishia kwamba sitompata mtoto. Kama naweza kukupata wewe, mimi nadhani kwangu inatosha.
Pole sana dadangu waliokukuta.
Asante mdogo wangu.
Sasa utamwambiaje shemeji labda huko?
Ndio kitu ambacho sielewi. Yaani sijawahi lala nje kuanzia nimeingia kwenye ndoa yangu. Lakini Kaboma alichokifanya pia sicho alichoniita tukazungumze. Tumeenda kuzungumza swala la mtoto, lakini sijui ilikuwaje mpaka imetokea haya yote, mpaka sasa hizi niko hapa.
Nimepata wazo dada. Kwa nini usiende kumwambia kwamba umelala kwenye birthday ya shoga yako?
Una uhakika atanielewa?
Mimi na imani atakuelewa. Kwa sababu mpo kwenye ugomvi. Na hicho ndio kisingizio chako.
Okay, ngoja nikajaribu. Basi nitakupigia simu itakavyokuwa.
Haina shida dada, karibu. Pole.
Asante.
Kimetupwa katikati ya kina cha bahari, unavuna machozi badala ya kuvuna. Furaha ya ndoa natamani, mawingu yashuke yaniokoe. Ndoa ni nini? Ndoa ni furahi.
Saizi ni saa ngapi?
Asubuhi.
Usiseme tu asubuhi. Sema ni saa 12 ya asubuhi. Umetoka wapi mke wa mtu asubuhi hii?